A'udhu billahi minash shaitani rajim. Taha. Hii neno Taha kuna mapito mengi wa maulama wamepita. Mapito ambayo yamezoeleka toke ya zamani ni kusema Allahu alamu bimuradihi, kwamba Allah ndiyo ajua makusudio ya Taha. Harufu kama hizi zilizokuja kwenye mkato huko nyuma tulishapita kwamba zile sura zote zilizoanza na harful muqatta, alif lam mim, yasin, kaf, alif lam ra, tayari kuonyesha kwamba hizi Allah ajua yeye maana yake, hakuna ajuaye, na ameleta hizi kwa lengo la kuonyesha kwamba Qur'ani si maneno ya kiumbe. Tuko pamoja eh? Lakini wengine wakasema neno Taha wakasema ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika majina ya Mtume basi pia anaitwa Taha, na wakajengea istishhadi kutokana na mbele aya ilivyokuja. Kwa hiyo ina maana ikiwa maana ni jina la Mtume manake Taha, manake anaitwa ewe Taha we, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa. Kwa mujibu wa aya mbele iliyokuja kwamba yaonyesha kwamba ni jina la Mtume. Lakini pia wakafasiri maulama katika mapito ya tatu, wanasema kwamba neno Taha maana yake ni rajul, ya rajul, ya rajul. Hii maana ya tatu, ya rajul. Taha manake ya rajul, ewe kijana. Tupo eh? Kwa hiyo ukipita kwamba Taha kwa maana ya rajul, tafsiri itakuwa Taha, ewe kijana we, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, haikuteremshwa Qur'ani kwako kwamba upate shida sana, hapana. Na sababu ya kushuka hii aya au sura kwamba makafiri Makuraishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata utume na akateremshiwa Qur'ani na wakawa wanafanyia kazi Qur'ani vile itakiwavyo, basi Makuraishi walikuwa wanasema hawa Muhammad na watu wake yani wanapata shida sana kutokana na hayo maneno yao walioteremshiwa. Yani wanasumbuka, wako shidani sana, yanawatia shida sana. Hizi shida zote wanazipata kwa sababu ya hayo maneno wanaosema wenye wao, Qur'ani ndio inatia shida hiyo. Ndio Allah akasema hapana, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, haijateremshwa kwako Qur'ani kwamba upate tabu, upate presha, ujiue eti kwa sababu watu hawataki kuifuata. Tena wewe ujitie huzuni, usikitike, iwe tena uko shidani. Haikuja kwa hali hiyo. Ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, Taha, ewe kijana au ewe mtume ambaye ndiyo Taha, ma anzalna alaika alqur'ana, haijateremshwa kwako Qur'ani litashqa, upate shida. Haiko hivyo. Taha anasema takaddama alkalamu ala nadhiriha, ala nadhairiha, yameshatangulia maneno kuzungumzia ala nadhairiha, mfano wa maneno kama haya huko nyuma shatangulia. Fi bidayati surati al-Baqara, mwanzoni mwa surati al-Baqara tulizungumzia maneno hayo kwamba Taha au maneno kama haya kija yanakuwa na maana gani, tushazungumza huko nyuma. Taha takaddama al-kalam, anasema yameshatangulia maneno kuzungumzia ala nadhairiha, kwenye maneno yanayofanana na hayo, fi bidayati suratul Baqara, katika mwanzo wa suratul Baqara tulikuta harufu kama alif lam mim, yani ma anzalna alayka ayuha rasul, hatujateremsha kwako ewe mtume alqur'ani, Qur'ani, liyakuna sababan fi irhaki nafsika, ili eti iwe ndiyo sababu ya kuiua na kuiangamiza nafsi yako. Haikuteremshwa kwa hali hiyo. Asafa, kwa kusikitika, ala i'radhi qaumik, kwa kule kupuuza watu wako, anil imani bika, kukuamini wewe. Haikuja kwa malengo kama hayo. Ma anzalna alaika, haikutukuteremsha kwako ayuha rasulu, ewe mtume, alqur'ana, Qur'ani, liyakuna sababan, kwamba eti iwe ndiyo sababu fi irhaki nafsika, katika kuiangamiza nafsi yako, asafa, kwa kusikitika, ala i'radhi qaumika, kwa kule kupuuza watu wako, anil imani bika, kukuamini wewe. Haikuja katika hiyo.
Illa, isipokuwa lengo la kuteremshwa Qur'ani si kupata shida, lengo tadhkiratan, ni ukumbusho, liman yakhsha, kwa mwenye kuogopa. Illa tadhkiratan, isipokuwa Qur'ani imeletwa kwa lengo la ukumbusho. Kukumbushwa nani? Liman yakhsha, kwa yule ambaye atakuwa na woga kumuogopa Mola wake. Nazalahu Allahu ma anzalnahu, hatukuiteremsha hiyo illa liyakuna tadhkiran, isipokuwa iwe ni ukumbusho, liman wafaqahumullahu likhashiyatihi, kwa wale ambao Allah amewawafikisha kumuogopa yeye, kwamba watakumbuka na watamuogopa. Ma anzalnahu, hatukuiteremsha illa liyakuna tadhkiran, isipokuwa iwe ni ukumbusho kwa nani? Liman wafakahumullahu, kwa wale ambao Allah atawawafikisha likhashiyatihi, kwa ajili ya kumuogopa yeye. Tanzilan, huo ni uteremsho, mimman, unaotoka kwa yule ambaye khalaqal ardha, aliyeumba ardhi, wassamawati lula, na mbingu ambazo ziko juu sana. Tanzilan, huu ni uteremsho, mimman, kutoka kwa yule ambaye khalaqal ardha, aliyoiumba ardhi, wasamawati, na mbingu, alula, zilizokuwa juu sana. Mbingu ziko juu. Na kweli maulama, Mtume sallama anathibitisha kwa kusema kwamba almasafatu baina al-ardhi was-samai masiratu 500 am, yani masafa kama ndiyo utapanda sijui roketi sijui utapanda nini ya kutoka hapa ardhini na kufika kule mbinguni, basi masafa ya miaka 500. Miaka 500 watembea tu unapanda, basi ndio unaweza ukafika. Wasamawati alula, mbingu ambazo ziko juu sana. Nazalahu Allahu, ameiteremsha Allah, alladhi, ambaye khalaqa al-ardha, aliyeumba ardhi, wa khalaqa samawat, na akaumba mbingu, almurtafi'atun, ambazo zimenyanyuliwa juu kweli kweli. Fahuwa Qur'anun adhim, kwa maana hiyo hichi ni kisomo kitukufu sana, maana hakijatoka hapa, hakijatoka China, hakijatoka Marekani, kimetoka huko katika mbingu ambazo mbingu zenyewe ziko juu kweli kweli. Kwa hiyo kama ambavyo imetoka pahala juu sana, kuonyesha kwamba na chenyewe pia ni kitukufu, kimepanda daraja kitu kama hicho. Qur'anun adhim, ni kisomo kilichokuwa kitukufu. Kwa nini? Li'annahu munzalun au munazzalun min indin adhim, kwa sababu kimeteremshwa kutoka kwa yule aliyekuwa mtukufu. Nazalahu Allahu alladhi, ameiteremsha Allah ambaye khalaqa al-ardha wa khalaqa as-samawati, aliyeumba ardhi na akaumba mbingu, almurtafi'atun, zilizonyanyuliwa juu sana. Fahuwa Qur'anun adhimun, kwa ufupi ni kisomo kilichokuwa kitukufu. Li'annahu munazzalun min indi adhimin, kwa sababu kimeteremshwa kutoka kwa yule aliyekuwa mtukufu. Yupi huyo? Arrahman. Ni kisomo kitukufu kilichotoka kwa mtukufu ambaye ni yule Arrahmanu, yule mwingi wa rehma. Ala al-arshi stawa, juu ya arshi yake amekaa ukaaji ambao unalingana na jalalihi, yaliku bijalalihi min ghairi takyifin wala tamthili, pasi na kuweka namna kakaaje. Tuko pamoja? Kwa sababu wengine wanaona ukisema kakaa kwenye arshi ushafanyaje? Ushakufuru. Ni mtihani huo. Haya, umekufuru vipi? Kwa sababu utakuwa umemfananisha na nani? Na kiumbe. Kumbe yeye ndiye anafananisha. Kwa nini? Kwamba ukisema kakaa, mtihani kusema kweli, itakuwa umemfananisha kiumbe, kwamba kwa sababu kukaa ni kitendo ambacho kiumbe anafanyaje? Anakifanya. Kwa hiyo ukisema kwenye arshi kakaa, manake umemfananisha na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana sifa gani? Ya kukaa.
Mie kipindi hicho nilipokuwa mgomvi, sasa hivi si mgomvi tena jamani, nishapea. Tupo eh? Nilikuwa nikifanya mijadala, nilikuwa namuachia yule akatae, namwambia haya nifasirie wewe. Tafsiri watakayofasiri nakwambia ala al-arshi stawa, ay ala al-arshi stawla, yani Arrahmani mwingi wa rehema ambaye kwenye arshi katawala. Kwani kutawala mwanadamu hatawali? Kwa hiyo bado hujakimbia. Ikiwa umekimbia kusema amekaa, kwa sababu kukaa ni kitendo ambacho mwanadamu akifanya, pia ukisema istaula ametawala, binadamu pia wanatawala, tena saa nyingine watawala kwa dhuluma. Kwa hiyo bado itakuwa umemfananisha vile vile, hujakimbia bado na hutoipata tafsiri nyingine. Imam Maliki rahimahullah alikwenda mtu akamuuliza, Allahu ala al-arshi istawa, Allah kwenye arshi amekaa, kaifa stawa, kakaaje? Atakaa ambio kakaa, sijui kakaa nne tupo sijui kafanyaje, tupo pamoja sijui kakaa mkao gani. Na wengine wanaona kwamba sasa ikuwa kakaa maana yake itakuwa kabebwa. Kwa hiyo ina maana kama kabebwa tupo, ina maana atakuwa kama kuna udhaifu fulani. Imam Malik akamwambia al-istiwa'u ma'rufu, ukaaji wa Allah kwamba kakaa kwenye arshi ni jambo la julikana na kila mmoja kwamba kakaa, lakini walkaifiyatu majhulu, kaifia kakaaje, hichi ni kitu hakifahamiki, ajua mwenyewe. Walimanu bihi walimanu bi wajibu, akasema na kuamini kwamba Allah amekaa ni lazima, kwa sababu sikajisemea mwenyewe, yeye mwenyewe ndo kajisemea. Sasa wewe wataka alivyojisemea yeye, wewe usitake utafute vya kwako. Akasema wasualu bihi bid'a, na kuuliza kwamba kakaaje ni bid'a. Tena akasema nitoleeni huyu mbid'a huyu, sitaki kumuona darasani kwangu kwa maneno yake, maswali ya kijingajinga kama haya. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Allahu arrahmanu ala al-arshi stawa, maneno hayo Qur'ani yametoka kwa yule mwingi wa rehma ambaye ala al-arshi istawa, kwenye arshi amekaa, ajua mwenyewe ukaaji unaolingana bijalalihi. Na huu ndio msimamo wa salafuna saleh, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivyo. Tuko pamoja eh? Sasa wengine wakwambia wanapinga, kwambia hapana bwana, ukisema Allah kakaa, jamani usione kuna bega inaniuma kidogo, sababu mkiniona kuna hivi saa nyingine ninakuwa kama nashida. Ukisema kakaa, kwanza utamfanya Allah awe kazungurukwa na maeneo, kasoro hizo eh? Halafu kabebwa, halafu akibebwa manake itakuwa ni udhaifu. Na wana dalili, wanakuambia kuna hadithi inasema Allahu kana kabla khalqil makan, Allahu kana kabla khalqil makan wa huwa ala ma kana kabla khalqil makan la yataghayyaru amma kana. Kwambia Allah alikuwepo kabla hakuna maeneo, hakuna juu, hakuna chini, kulikuwa hakuna ala, hakuna jali, hakuna. Yeye alikuwa tayari yupo. Wa huwa ala ma kana, na yeye yuko hapo hapo alipokuwepo kabla khalqil makan, kabla hakujaumbwa maeneo, yuko hapo. La yataghayyaru amma kana, hajabadilika kwamba kahama kahamia eneo nyingine. Kwa hiyo hayuko kwenye arshi. Yuko wapi? Ukisema kwenye arshi utakuwa umefanyaje? Umemdhani. Kwambia Allah yuko kila sehemu. Sasa umerudi wapi? Nakwambia mimi nilipokuwa mgomvi nilikuwa mtu namrejesha mwenyewe. We unakataa kwamba Allah alikuwepo kabla hakuna nini makani. Haya, we waamini hayuko, yu wapi? Wanasema yuko kila maeneo. Hayo maeneo ndio alikuwa hayapo, naye alikuwa yupo na hajahama bado, yuko hapo hapo. Sasa yuko kila maeneo, inakuwaje kila maeneo? Sio nifahamu? Si alikuwepo kwamba kabla hakuna maeneo?
Kwa kuwa alikuwepo kabla hakuna maeneo, ndio wewe unakataa kwamba hayuko katika arshi. Haya, yuko wapi? Kaambia yuko kila pahala. Sasa mbona unarudi pale pale? Kwa ina maana bado yuko kwenye maeneo. Jamani, tuko pamoja?
Sasa kwa nini atakuwepo katika kila mahala wa huwa alaihi ma kana?
Ehe, makana ndio sasa, ndio hapo unakuta kwamba ndio ule, sijui nisemeje manake, ndio ile sijui kutokufikiri sana. Ndio maana Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, huyu bwana yeye alikuwa akienda kwenye mijadala, alikuwa haumizi kichwa apoteze muda aingie maktaba yake kutafuta dalili. Alikuwa atafuta dalili yeye, anajua dalili atapata huko huko kwa yule atakayefanya naye mjadala. Yaani hiyo utakayotumia wewe hiyo ndio hiyo hiyo ataitumia na atakukamata. Si ndio umesema hakuna kabla hakuna maeneo, yeye yupo. Kwa hiyo Allah hayuko kwenye maeneo haya, wewe wasema yuko wapi? Hayuko kila pahala. Pahala si ndio maeneo? Halafu ikiwa wewe wakimbia kusema yuko kwenye arshi kwamba itakuwa umemdogosha, si ndio? Na ukisema kwamba yuko kila maeneo, si umemdhalilisha? Mpaka chooni yupo, si kila maeneo? Kwa maana mpaka chooni atakuwa yupo, hapa chini yupo, we ukitembea wamkanyaga, si yupo kila maeneo? Ukijisaidia wewe tuko pamoja eh? Allahu yupo kila maeneo kielimu, ahata ilmuhu kulli shay, lakini kidhati ala arshi stawa, katika arshi amekaa mwenyewe. Sasa masuala ya kwamba alikuwepo kabla hakujaumbwa sehemu, si ndio? Na yeye anasema haijasema uongo hiyo hadithi iko hivyo hivyo, sikasema yuko kwenye arshi. Kwani arshi si ilikuwa ipo kabla hakujaumbwa maeneo? Arshi si ilikuwa ipo kabla hakujaumbwa mbingu, hakujaumbwa ardhi? Allah anasema wakana arshuhu ala alma, arshi yake ilikuwa kwenye maji. Kwa hiyo hajabadilika, yuko hapo hapo kwenye maji. Sasa ni kwangu wewe na mimi tutafute tu arshi ya Allah ilikuwa kwenye maji, haijabadilika, hajahama bado. Ni kweli hajahama, ni wapi? Kipindi hicho hakuna maeneo, si ndio? Lakini iko kwenye maji. Sasa baada ya kuumbwa maeneo, hapo kwenye maji pamekuwa wapi? Wewe ukisema kwamba kuna sehemu nilichimbua choo, watu walikuwa wanakwenda kujisaidia, lakini kabla hapajajengwa, si ndio eh? Halafu pamekuja kufanyaje? Kujengwa. Sasa kile choo kitakuwa kina pahala pake, kwamba kile choo katika ulipojenga kitakuwa kiko maeneo gani katika nyumba. Anasema arshuhu ala alma, arshi yake ilikuwa iko kwenye maji. Maji gani hayo? Sasa ukiyatafuta kwamba ni maji gani, utapata kujua kwamba yuko wapi. Jamani, mie sikwenda skuli, nimekimbia kidogo, nyie mmekwenda zaidi. Maji nyie wataalamu mliokwenda shule mnasema yako ya aina hizo tatu. Kuna maji ya aina tatu. Sasa akisema Allah arshi yake ilikuwa kwenye maji, ni maji yepi? Kuna liquid eh? Liquid form, sio mnaita kigiligili, sijui kumiminika, sijui. Sasa ilikuwa kwenye maji ya kigiligili kwamba inapiga inaelea kama vile jahazi unapanda Kilimanjaro inapigwa na maji ya kigiligili, inapigwa na mawimbi. La. Lakini kuna ice form, si ndio? Mkikufuru jamani, msiniache nikakufuru, maana huko mimi sijui huko. Ni nini hiyo gesi eh? Nini barafu? Je, arshi yake ilikuwa kwenye barafu? La. Lakini kuna maji ya tatu mnasema yanaitwa gesi form, si ndio? Gesi form. Gesi form ni maji gani? Haya maji mawili ni maji ambayo yura bil ain, yanaonekana kwa macho. Liquid unaiona ndio hiyo hapo.
Tupo eh? Lakini vile vile ice, barafu waiona, lakini gesi form huwezi kuiona. Kwa nini? Kwa macho. Mnajua nini gesi form? Gesi form maana yake ni power maalum, ni nguvu maalumu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziumba. Kwa wale waliokwenda shule, sijui masomo someshwa darasa la ngapi, mimi sikusomeshwa, maana sikufika huko kwenye kusomeshwa. Sasa mkiniuliza sasa, mbona unatuambia? Nasikia sikia watu, mimi mpenda kusikiliza sana, hupenda kusikiliza. Ile smaku ile, ukiichukua smaku ukivielekeza kuvifananisha vichwa, inafanyaje? Vichwa vikifanana inakimbiana eh? Kitu gani kinakimbiza? Ndio gesi fomu hiyo, sawa eh? Tena hata kama we ni mbeba vyuma mtaalamu kweli kweli, ukiambiwa zigusanishe huwezi, utajitahidi, hazigusani, zinasukumana. Tupo eh? Kitu gani hapa katikati kinazuia? La yura bil aini eh? Kwa ina maana arshi yake Allah ilikuwa kwenye hiyo gesi foam. Tuko pamoja? Sasa leo gesi foam iko maeneo gani? Sawa? Allah anasema huwa alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawunaha. Hajakataa kama hakuna nguzo. Sema yeye kanyanyua mbingu bighairi amadin tarawunaha. Hajakataa kama hakuna nguzo. Sema pasina nguzo ambayo nyinyi mnaiona. Kwa ni sawa sawa na kusema kwamba zile smaku kama utazielekeza vichwa vikifanana, kama utakuwa na utaratibu wa kuiweka hii ikae isianguke, basi inaweza ikakaa hivi hivi. Tuko pamoja? Yaani kama utakuwa na utaratibu ukaizuia huku isipete kwenda huku na huku isimame, alafu uiweke huku, basi itatulia hapa hapa, haitokuja chini. Tuko pamoja? Haitokuja nini chini, itakuwa inasuiwa. Allah anasema mbingu kaziwekea nguzo ambayo nyewe hamuioni, kwa maana inazuiwa na nini? Sasa inazuiwa na hayo maji, kesi fomu ndio inazuia. Maswali mwisho Sheikh, au naomba ruhusa?
Afwan kidogo, afwan Sheikh. Kuna wengine wanaleta stawa bimaana intaha, kwamba ameishia kuumba imesha arshi.
Hiyo ndio haipo kabisa hiyo. Ameishia kuumba arshi, imekuwaje sasa? Sawa eh? Kwamba Arrahmanu ala arshi stawa, mwingi wa rehema ameishia kuumba arshi, kwa maana arshi ndio kaumba mwisho. Baada ya kuumba arshi hajaumba vingine.
Anasema hivyo tu.
Sasa hii ndio haingia akilini kabisa ukisema kwamba kaishia kuumba mbingu au kuumba nini arshi. Arshi ndio iliumbwa mwanzo kabla hivyo viumbe vingine. Bora ingesema kaishia kuumba mwanadamu, maana ndio wa mwisho kuumbwa, sio arshi. Tuko jamani eh? Kwa hiyo kwamba Allah ameumba mbingu, ameziumba pasi kazijenga, kaziweka pasi na nguzo ambayo nyinyi mwaiona. Maanake mbingu zile zimezuiwa zile, lakini kilichozuia vipi? Hamuoni. Maanake kuna hiyo gesi form ndiyo inazuia. Kwa hiyo na arshi ya Allah ilikuwa alal mai, sio maji ya barafu wala si maji haya ya liquid, ni gesi form. Iko wapi leo hiyo hali? Iko huku duniani eh? Iko juu. Lakini kuna dalili nyingi tu zinazoonyesha. Kwani hii Qur'ani Allah anasema ma anzalna alaika alqur'ana tashka, si ndio? Hatukuteremsha Qur'ani. Yatoka wapi? Sio yatoka juu, yatoka kwa Allah, ndio ilikotoka, si ndio? Sasa ilipotoka huko kwa Allah, Allah akasema vipi? Kateremsha. Kilichoteremka chatoka chini kwenda juu, au chatoka mashariki kwenda magharibi, au chatoka juu kuja chini? Msinijibu, jijibuni wenyewe. Inna anzalnahu, tumeiteremsha. Imeteremka kutoka kwa nani?
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ilipotoka kwa Allah imefanyaje? Imeshushwa. Kwa hiyo ina maana imetoka juu kuja chini. Bado hujafahamu tu ataka ukatae maneno ya Allah kwa sababu ya taawilati ambazo pengine hazina mashiko. Eti tu kwamba nikisema hivi itakuwa nishamdogosha, nishamfananisha. Wafananisha wewe. Na yoyote aliyekataa sifa ya Allah ambaye Allah mwenyewe kajitaja kwa sifa hiyo, basi hakukataa ila kafananisha, ndio maana akakataa. Tuko pamoja eh? Hakukataa ila yeye amekuwa ni mushabihi, alifananisha, ndio maana akakataa. Sema mimi nakataa hajakaa kwenye arshi. Kwa nini? Kwa sababu mkikubali kakaa atakuwa sawa sawa na nani? Na mwanadamu. Umefananisha kwamba ile sifa sasa na mwanadamu, ndio umekataa. Mimi nikisema kakaa, nasema kakaa, lakini ukaaji haufanani na chochote. Kwani jamani, kule kuthibitika sifa kwa kitu mfano tupo ndiyo dalili ya kwamba kuna mfanano. Tupo. Yaani ukisema Allah amekaa kwa sababu binadamu nao wanakaa, atakuwa naye kakaa sawa sawa na nani? Na binadamu. Yaani kwa kuwa ukisema Allah ana mkono, kwa kuwa binadamu nao wana mikono, itakuwa kushamfananisha mkono wa Allah kama wa nani? Wa binadamu. Hivyo? Kwani wewe huna mkono? Unao eh? Wasungura, sungura hana mkono. Wafanana wako na wasungura. Sasa ikiwa kumbe kule kuwa nacho kitu na fulani kuwa nacho, kwamba ndio utakuwa kushafanana. We mtu akikwambia bana domo lako kama la punda, wapigana we. Si una mdomo, kwani na punda hana mdomo? Lakini wakataa kwamba wangu mimi haufanani na wapunda, madhali unao na yeye anaye, wakoe kama punda. Si ndivyo unavyoamini kwamba ukisema mtu kitu fulani anacho kwa kuwa na mwingine anacho itakuwa ni nini? Sawa sawa, ushafananisha. Kwa hiyo sisi tunao mashikio, mashikio sasa na ya ng'ombe, kwa sababu ng'ombe ana mashikio na sisi tuna mashikio, lakini mashikio yetu ni mashikio ambayo yaliko bina, ambayo yanalingana na mwanadamu, halifanani na la ng'ombe wala la punda wala la sungura. Na la sungura yaliko bisungura, sikio lake lafanana sungura mwenyewe, halitofanana na la tembo, lakini wote wana masikio hao. Kwa hiyo tukisema, ikisema kwamba Allah amekaa, manake ukaaji haufanani, ajua, wala usije ukafananisha kwamba akakaa kama anavyokaa mheshimiwa a bighairi takyifi wala tamthil. Arrahmanu ala al-arshi istawa, imetoka kwa mwingi wa rehma ambaye ala al-arshi istawa, katika arshi amekaa, ukaaji unaolingana na utufu wake. Na huo ndio msimamo jamani wa imani ya salafu na saleh. Na anasema arrahmanu ala, mwingi wa rehma, ala, yuko juu, wartafaa ala al-arshi, na amekaa kwenye arshi yake, uluwan, ukaaji ambao yaliku bijalalihi, ambao unaendana na utukufu wake, unafanana na yeye subhanahu wa ta'ala. Arrahmanu ala, mwingi wa rehma, ala, yuko juu, wartafa. Na hata kuna hadithi moja, kuna mchungaji mmoja wa wanyama alipoteza, walikuwa anachunga wanyama wa bosi fulani ambaye ni katika masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ipo hiyo hadithi. Yule alipokosea kuwachunga wale wanyama vizuri, walipotea baadhi ya wanyama. Sasa bosi wake alipokwenda pale, bwana, wamepotea wanyama fulani fulani, alikasirika, alimsukuma kibao kizuri sana kwamba unanipotezea wewe wanyama wangu. Akatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotokea Mtume akamwambia, vipi, mbona mnapigana? Akamwambia, bwana, kanipotezea huyu wanyama wangu. Mtume akamwambia, sikiliza, huyu si muadhimu, ngoja kwanza. Akamuuliza, wewe unamwamini Allah? Yule mtumwa sema namuamini. Akamuuliza, aina Allah, Allah yuko wapi? Akasema fi sama. Tuko pamoja eh? Allah yuko wapi? Yuko juu, sio yuko mawinguni. Maanake wengine hiyo wanatafutia tashbih nini, kutia nini iltibas, kwamba sisa nyie mnasema kwenye arshi, Halafu hadithi inasema alisema fi sama, kwa maana mawinguni, au sio? Neno samaa sio mawingu, samaa maanake ni juu. Ma summiya samaa samaa, ma summiya samaa samaa illa liirtifaihi, manake samaa ni kitu kilichokuwa wapi? Juu. Sasa ukisema ala al-arshi bado ni juu, hazijapingana hizo. Yule akasema mimi nasema Allah yuko juu, alipoulizwa Mtume akamwambia muachie huyo, hufai kumwacha kumtuma huyo ukamfanya mtumwa kwa sababu ni muumini. Hakumwambia kwamba huyu bwana huyu asema Mungu yuko juu, si unaona kishamdogosha sasa huyu. Hakusema hivyo. Tuko pamoja eh? Kuna kipindi nakumbuka nyi iliwahi kusema, sio usicheke kipindi kile ambacho watu walisema walirusha njiwa, wengine wakarushwa, tukarushwa wengine, basi kukapatikana watu, Allah awasamehe, washafika mbele ya haki, wakawa wanasema kwamba, na kwa sababu wanasoma maneno, kuna kitabu kimoja kidogo sana kinaitwa Intabih Dinika fi Khatar, kiduchu sana, kikaja kikasomeshwa sehemu, usiniulize wapi, tupo eh? Hicho kitabu kinasema hivi: kullu man amana anna Allaha ala al-arshi istawa qudwatuhu Firaun. Yani kila anayeamini kwamba Allah yuko juu kwenye arshi kakaa, huyu ni mfuasi wa Firauna. Yalikuja kusemwa sana hayo, kwa hiyo sote tukawa ni wafuasi wa nini? Wa Firauna. Mimi nilipokuja nikawa najibu hayo maneno, basi ikawa watu wanakaa pembeni kwanza kabla kuingia darasani wanasikiliza, au sio? Nikasema hivi kwamba kumbe ni kinyume chake, kullu man lam yu'minu bi anna Allah ala al-arshi istawa qudwatuhu Firaun. Ni ufahamu tu jamani eh? Wao wanasema ukiamini kwamba Mungu yuko juu, wewe ni mfuasi wa nani? Wa Firauna. Kumbe kinyume chake, yule asiyeamini kwamba Allah yuko juu ndio mfuasi wa nani? Kivipi? Wao walisema hivyo kwa sababu Firauna alimwambia Musa, tupo eh? Alimwambia nani? Hamana, bnili sarha, nijengee mimi mnara. Kwanza nifatulie matofali, nijengee mnara. Haya, wakazi gani? La'alli attaliu ila ilahi Musa, mimi nitaka nikamtizame huyo Mungu wa Musa. Tupo, hawamalizi aya. Kwa hiyo wanaishia hapa kwamba Firauna alisema ajengewe mnara akamtizame wa nani? Mungu wa Musa, maana yuko huko juu. Kwamba Firauna anaamini yuko wapi? Ye haamini kwamba yupo. Tupo eh? Na mwisho wa aya inasema inni la adhunnuhu kadhiba. Kwa hiyo yeye ile mnara atakajengewe ende, asema mimi naona huyu nani? Muongo. Kwa hiyo ule mnara ataka akafanyeje? Kwa hiyo imani ya kwamba yuko juu ni ya Firauna, ni ya Musa? Bado hamjanifahamu, mtanifahamu. Firauna amwambia Hamana, fyetua matofali baba, halafu jenga mnara wende juu. Kwa nini? Sema nataka nikamtizame Mungu wa nani? Wa Musa. Maana mimi siamini, adhunnuhu kadhiba. Anayeamini Mungu yuko juu hapa ni Musa, ni Firauna. Kwa hiyo ina maana ni imani ya Musa. Musa anasema anaamini Mungu yuko juu, Firauna hakubali, ndio anakwenda kuhakikisha. Kwa hiyo ina maana kumbe imegeuka. Kullu man la yu'minu bi anna Allah ala al-arshi istawa qudwatuhu Firaun. Lakini kuamini kwamba Allahu ala al-arshi, hadha al-imanu imanu al-anbiya wa imanu salafuna salih, ndio imani ya manabii na pia ni imani ya salafuna salih. Sasa we wakataa kwa sababu ya taawili zako, unajisikia kinyaa kusema yuko juu. Sasa Ye mwenyewe hakujisikia kinyaa kusema hivyo. Tuko pamoja eh? Halafu yeye mwenyewe akatuwajibishia kuamini kitabu katika nguzo ya imani, kuamini kitabu kisemavyo. Kumbe kuna maneno kwenye kitabu haitakiwi kuyaamini vile yasemavyo. Ukiyaamini vile unakuwa nani? Kafiri. Sio kweli, sio kweli. Arrahmanu ala arshi istawa, lahu ma fi samawati, ni vyake yeye vyote vilivyoko mbinguni, ni vyake kwa kuviumba na kuvimiliki. Wama fil ardhi, na vile vilivyoko ardhini vyote vya kwake kaviumba na kuvimiliki. Wama bainahuma, na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi. Wama tahta thara, na kile kilichokuwa chini kabisa, chini kabisa. Swali, Allah asema ni yake yeye mbingu, ardhi ya kwake na vilivyomo, na zile tahta thara, kilichoko chini kabisa pia cha kwake. Chini kuna nini? Chini kuna nini? Na kuna maji. Maji gani? Ya kigiligili. Yule mwanaanga wa Urusi alipopanda juu kwenda huko, sijui ndo wapi huko, sijui tuseme, sijui ndo mbinguni tupo eh? Aliporudi aliyekesha kikao na waandishi wa habari, akawaambia jamani, na wakamuuliza, wewe katika safari yako ya kwenda huko angani umeona nini? Akaambia, nimeona maajabu mengi, lakini makuu nimeyaona maajabu kama mawili hivi. Akasema, wakati napanda juu, nilipofika juu kabisa nikachungulia kwenye dirisha kile chombo ambacho amepanda, sio ndo roketi eh? Asema kwanza nikashangaa, niliiona dunia ni kitu kidogo sana, ni sawasawa na vumbi lile la mwanga lile. Tupo eh? Yaani jua litoke alafu dirishani kupite mwangaza wa jua, si ukiliza utaona kama vivumbi vumbi hivi eh? Tuko pamoja eh? Anasema dunia niliiona kwamba ni kama kile kivumbi, kitu kidogo sana, halafu mudawara, iko duara. Lakini akasema jengine lilonishangaza kwamba hicho kidunia chenyewe nimekikuta kiko katikati, kinaelea, huku hakuna kitu kimegusana nacho, na huku hakuna kitu kimegusana nacho, na huku hakuna, na huku hakuna. Yaani kipo wapi? Katika. Sasa asema nikashangaa, nani akizuia hichi kikahacha ndi huku wala huku wala akianguki? Yaani shehe, tuko kwenye chombo kiko wapi? Katikati. Mbona uloliona wakimbia ukijirukaruka, tupo eh? Lenyewe hicho kidunia chenyewe kiko kinaelea. Tuko pamoja eh? Ndio ile Allah aliyoweka kwamba kaeka hiyo nini? Almai. Ndio wanasema hata Mtume aliulizwa baada ya ardhi, baada ya dunia chini kuna nini? Akasema alma. Baada ya ardhi hiyo ya saba ukimaliza kuna maji. Maji yenyewe usifikirie kwamba ni maji kwamba dunia ndo kama ile linaelea ile kwenye kijiji, la, maana ni kitu kipo tu katikati hivi, yani kiko hapa katikati. Tupo eh? Allah ameweka hayo maji huku chini ambayo inavuta, mnaita fosi nyie wataalamu nyie. Tupo eh? Ametengeneza Allah fosi fulani ambayo kwa chini inaifanya dunia isifanyeje? Isiende chini. Na jua katengeneza fosi kwenye jua na mengineyo kuifanya fosi ile ivute dunia kama iweze kukaa tu pale pale, siende wapi? Chini. Kwa hiyo ni kitu kiko katikati. Asema nikawa najiuliza, nani azuia? Tupo eh? Sianguke. Alijua nani azuia. Engekwenda sana mbele lakini aliogopa kusema nani anazuia. Watu wasijefanyeje? Sijemuua. Kwenye Qur'ani Allah anasema Allahu walladhi yumsiku as-samaa an tazula. Allah ndo anazuia.
Sasa ingesema bwana yuko muumba, ingeonekana. Kwani wengi waliokuwa wataalamu waliokuwa Waislamu si waliwaua bwana, na basi nikauliwa bure, akabaki hapo hapo kwamba si nani sijui nani kanazuia ile. Kwa hiyo tahta thara, vyote ni vya kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo lahu ma fi samawati, ni vya kwake yeye vyote vilivyoko juu, wa ma fil ardhi, na vilivyoko duniani huku ardhini, wa ma tahta thara, na vile vilivyokuwa chini kabisa ya dunia huko chini vya kwake, na viko vingi. Lahu subhanahu wahdahu, ni vyake yeye aliyetakasika peke yake. Ma fi samawati wa ma fil ardhi, vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, wa ma tahta turabi, na vilivyokuwa chini ya huo mchanga ya kabisa, min makhlukati, katika viumbe mbalimbali, ni vyake yeye. Kivipi? Khalqan wa mulka, kwa kuviumba na kuvimiliki, wa tadbira, na kuviendesha. Hii ndio anaviendesha. Ndiko ilikotoka Qur'ani kwa huyo. Lahu subhanahu, ni vya kwake yeye aliyetakasika peke yake. Ma fi samawati, vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardhi, na vilivyo ardhini, wa ma tahta turabi, na vilivyokuwa chini ya mchanga, yani chini ya ardhi kabisa, min makhlukati, katika viumbe, ni vyake yeye. Vyake yeye kivipi? Khalqa, ni vyake katika kuviumba, yeye ndo kaumba, wa mulka, na kumiliki, kamiliki yeye, wa tadbira, na uendeshaji, yeye ndo anaviendesha vyote. Ndiyo maana Allah akasema la taakhudhuhu sinatun wala naum. Maana shekhe, ikiwa dunia na sio dunia, hayo masayari yote, maana dunia ni sayari tunayo kama ilivyokuwa na inaelea na hayo mengine yaelea hivyo hivyo, tupo eh? Sasa yeye ingekuwa ana sifa ya kusahau na kusinzia, do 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 do. Shehe, hebu chukulia mfano tu wewe, tia gilasi ya maji, kaa nayo hivi, alafu sinzia, yatokea nini? Utadondosha. Sasa Allah ingesinzia ile dunia, yeye ndio anazuia kila kitu, lingekushadondoka hilo likatufuruga pamoja na sisi tukajifia umo umo. Au na hayo mengine yengedondoka yakaja yakaigonga hiyo dunia, na yeye mengine ndio mikubwa zaidi. Uko unaambia kidunia kinaonekana kama kivumbi tu, huko kuna misayari mikubwa dunia mara sijui ngapi. Wa in tajharu bilqawli, ikiwa utadhihirisha maneno yako, fa innahu, hakika Allah yaalamu sirra, Allah ye ajua yale ya siri, wa akhfa, na yaliyojificha yajua. Wa in tajharu bilqawli, ikiwa utadhihirisha maneno yako basi yeye Allah fa innahu ya'lamu sirra, Allah ajua siri, wa akhfa, na anajua yaliyojificha. Kuna tofauti baina ya siri na kujificha eh? Siri nini? Siri ni ile wewe uliowaza alafu ukenda ukafanya unjificha. Tuko pamoja? Kile ambacho moyoni mwako unacho ukakificha moyoni mwako ukafanya unjificha, ndiyo sirra. Allah ajua. Wa akhfa, akhfa ni yepi? Yale ambayo wewe hata hujawaza kabisa, hujawaza moyoni mwako kwamba mimi, Allah tayari ajua kwamba huyu kesho atawaza nini na atafanya nini. Huyu mwaka 2030 atawaza nini na atafanya nini. Hiyo ndio akhfa. Yote Allah anajua. Ya'lamu sirra, yeye ndiyo anajua yale yaliyofanywa siri, wa akhfa, na yale yaliyokuwa yamejificha ambayo wewe hujawaza kabisa. Ndio maana unaambiwa Allahu ya'lamu ma kana, Allah ajua yaliyokuwepo, yaliyopita, wa ma yakunu, na yale yaliyopo, Wama sayakunu, na yatakayokuwepo. Wama lam yakun, na yale ambayo hayakutokea. Walau kana kaifa kana yakunu, na lau yengekuwa yengekuwaje. Allah anajua. Huyo jamaa muogope, sio maskhara, anatisha huyo. Wa in tajharu bilqawli, ikiwa wewe utadhihirisha kauli zako, basi yeye fa innahu Allah ya'lamu, anajua sirra ya siri, wa akhfa, na yale yaliyojificha kabisa. Wa in tu'lin ayuha rasul, ikiwa utadhihirisha ewe mtume alqaula, maneno, au takhfuhu, au utayaficha, fa innahu subhanahu, hakika yeye aliyetakasika, ya'lamu dhalika kulla, ayajua hayo yote. Fahuwa ya'lamu sirra, yeye anajua siri, wa ma huwa akhfa mina sirri, na yale ambayo yamejificha kuliko yo siri yenyewe. Haya kama nini? Mithlu khawatiri an-nafsi, mfano yale yanayowazwa na nafsi. La yakhfa alayhi shay'un min dhalika, hapafichikani chochote kwake yeye katika hayo. Wa in tu'lin ayuha rasulu, kama utadhihirisha ewe mtume kaula, maneno yako, au takfuhu, au utayaficha, fa innahu subhanahu, hakika yeye mtakasifu, ya'lamu dhalika kullahu, ayajua hayo yote. Fahuwa ya'lamu sirra, yeye anajua siri, wa ma huwa akhfa, na yale ambayo yamejificha, mina sirri, kuliko siri yenyewe. Mithlu khawatiri nafsi, mfano ya vile vinavyowazwa na nafsi. La yakhfa alayhi shay'un min dhalika, hapafichikani chochote katika hayo.